Waziri wa Biashara na Maendeleo ya Viwanda Zanzibar, Mheshimiwa Omar Said Shaaban amelitaka Baraza la Ushindani Halali wa Biashara Zanzibar FCT kutoa elimu kwa jamii juu ya uwepo wa taasisi hiyo yenye lengo la kuweka usawa katika suala la maamuzi yanayohusiana na biashara hapa visiwani Zanzibar, jambo ambalo litaleta tija katika sekta ya uchumi na uwekezaji. Ameyasema hayo mapema asubuhi hii leo alipokutana na wajumbe wa baraza hilo katika ofisi za baraza hilo zilizopo jengo la Zura Maisara jijini Zanzibar ili kufahamu maendeleo ya baraza hilo.
Hii mambo ya bei elekezi, si ndio? They start. Ni kwa sababu kasha alifikiri na ni kwa sababu sisi tuli katika kupambana hizo na bei elekezi huko, tunapopigia kelele tunawaambia kama hujaridhika na maamuzi ya FCC ya bei elekezi, nenda FCT. Kwa hiyo watu wakasikia FCT, wakafanya ile notice, lakini baadaye hajui sasa how to move, akaona aache. Lakini elimu, elimu, elimu. Na wakati mwingine sisi tukiwa challenged, tukiletwa hapa kwamba tumetoa mabei elekezi, pengine hatujafuata kanuni, hatujafuata utaratibu, it's fair to remind us kwamba tutekeleze wajibu wetu ipasavyo, na ndio maana kuwepo vyombo hivi. Mimi I'll be happy siku moja nikaletwa hapa huko, maana taasisi yangu ikaletwa hapa, nikaambiwa Mheshimiwa Waziri, bei elekezi uliitangaza labda haijafuata utaratibu, haijafuata nini. It's fair, na ndio itaonekana nchi kweli ina utawala bora, ina utawala wa sheria, kwamba hata serikali ikitoa maamuzi, mwananchi au mfanyabiashara anapo mahali pa kupumulia, pa kukimbilia. Sasa hivi inaonekana bei elekezi ni kama commanding, kwamba tukishasema nobody can change, which is not true. Sio tumefahamiana vizuri kwamba kumbe ipo FCT inaweza ikadirect kwamba hapana, hii sio utaratibu, au hamkuzingatia haya au hamkuzingatia haya. Itawakumbusha pia wataalamu wetu wanapokaa na kupanga bei elekezi kwamba kumbe tunatakiwa tufanye hivi. Next time they will do better, next time they will do best.
Aidha, amesema ni vyema kwa taasisi hiyo kufanya kazi karibu na vyama vya wanasheria kwa lengo la kuisaidia jamii hasa inapokwama katika suala la kisheria kwenye suala zima la uwekezaji visiwani humo.
Mmesema mnaitoa, sijasikia, lakini kama mme-engage hiyo ni vizuri. Please, please engage your fellows lawyers. Fanya kazi kwa karibu sana na ZLS, engage ZLS, wafahamu uwepo wa FCT, wafahamu majukumu yake, wazifahamu rules of procedures za ZFCTA, nini FCT. Wakizifahamu, kuna vijimigogoro huko wakikumbana navo, they will not take it to high court au to other court, they will come here. Kwa hiyo ni lazima wajue kwanza, na mimi ninasema hili na FCC niliwaambia, engage law society, kwa sababu kuna mambo ambayo you can easily handle, na wale ndo constituency yenu. In fact wale ni kama maagent wenu, kwa sababu wale wakishakujueni nyinyi they will bring you wateja. Mimi nasema wateja au sivyo? Kwa sababu wakija parties hapa kusettle dispute zao, si ndio wateja hao? Si ndio wanalipa fees, au sivyo? Engage, wale ndio watakuwa mawakala wazuri wa kutuletea wateja. Jamii kwa ujumla wake, hata umwambie mwananchi vipi, akipata jambo ataenda kwa mwanasheria. Mwanasheria asipomguide kuja hapa, watakwenda kule kule tu. Yaani hata umwambia yule kwamba kwa nini mwananchi, hata umwambia kwa nini tusende FCT, hata umwambia yeye mwananchi wakati ule atakuwa anaangalia ile tatizo linalomsibu, na mwanasheria wetu pale atamwambia twende mahakamani. Huku FCT tumekaa watendaji tu wanakuja wanafuta mavumbi viti, lakini bodi haikutani, hakuna mashauri hiyo. Na hata hii
Mheshimiwa Waziri Omar pia amelihakikishia baraza hilo kuwapa mashirikiano ya karibu kwa lengo la kufikia malengo yao yaliyokusudia juu ya baraza hilo la ushindani halali wa biashara hapa visiwani.
niwahakikishie kwamba tutatoa ushirikiano, tutaipa ushirikiano hii FCT Tribunal kwa kadri inavyowezekana kwa sababu ya umuhimu wake. Tunafahamu kwamba mmeanza kazi katika mazingira magumu, machanga, lakini nia ni njema. Na mimi I'm happy body is constituted with well understood, understanding people, watu ambao wana uzoefu, wana mazingira ya biashara wanayajua, sheria wanazijua. Naamini mtatushauri, mtatuelekeza vizuri, and you should feel free and independent. Kitu kimoja na kingine nataka niwahakikishie ni uhuru wenu, Mheshimiwa Mwenyekiti. Yaani you will never have any mkono wa waziri Kuwaambia hili liamueni hivi au hili liamueni hivi. At least not waziri mimi. Yani I can assure you, kwa sababu I understand umuhimu na uhuru wa vyombo vyetu. Lazima, kwa sababu tumevitengeneza, tumevipa, lazima tuvipe mamlaka vifanye kazi.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Ushindani Halali wa Biashara ndugu George Joseph Kazi amefafanua lengo la kuwepo baraza hilo, huku akiwaomba wafanya biashara na wawekezaji kutoa mashirikiano mazuri ili kutatua migogoro na changamoto zinazowakabili katika biashara zao.
Tunasikiza rufaa kwa malalamiko yote yanayohusu ushindani wa biashara, lakini na masuala yote ya kumlinda mlaji. Mfano, waziri alizungumzia masuala ya bei elekezi ambayo serikali inatoa. Anasema kwamba serikali inapotoa bei elekezi sio kwamba wao ndio mwisho. Mtu ambaye anaona labda kuna taratibu ambazo serikali haijafuata kabla hajatoa bei elekezi, then wanaweza wakaja kwetu na sisi tunaweza kuangalia kama kweli taratibu ilifuatwa kabla haijatolewa bei elekezi au la. Lakini kuna masuala ya vitu feki ambayo utakuta wakati mwingine Fair Competition Commission wanaweza kwenda kufanya operation kukamata watu ambao wanauza vitu ambavyo ni feki au ambavyo havina viwango. Sasa wakati mwingine labda inawezekana kwamba labda hivyo vitu ni kweli sio havina viwango, lakini wakati mwingine kweli vina viwango. Sasa mtu akiwa analalamika au ana malalamiko yote au asiporidhika na maamuzi hayo, anatakiwa aje kwetu na sisi tunaweza tukatoa